Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo mtazamaji. Ninaamini kwamba umzima na nina matumaini kwamba uko salama. Ningependa tuweze kuambatana pamoja kwenye kitabu cha Zaburi. Katika neno la Mungu, Zaburi 91 inasema hivi kuanzia mstari wa kwanza: aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba aketie mahali pa juu. Siku ya leo nataka nikwambie kitu moja ya kwamba Yesu Kristo amekaa kwenye kiti cha enzi, na mahali amekaa Kristo ni kwa sababu kazi zote zilikuwa zimekwisha, ndio maana Kristo akakaa. Ingelikuwa kuna kazi nyingine angelikuwa bado hajakaa, lakini kwa kuweka ujumbe kwa ufupi ama kwa kufupisha ujumbe huu ni kwamba Kristo Yesu siku ya leo amekaa kwenye kiti cha enzi na mkono wa kuume ameniweka mimi na wewe katika jina la Yesu Kristo. Katika historia ya Musa ama katika ukisoma kuanzia mwanzo, ukisoma kuanzia Kutoka kuhusu habari ya Musa, Biblia inasema kwamba Musa akatengeneza madhabahu, na katika yale madhabahu hakukuwako na kiti, bali ilikuwako meza peke yake. Kwa hivyo wote waliokuwa wanakula katika ile madhabahu walikuwa watu waliosimama, walikuwa watu ambao wamesimama, wamesimama wakila, wamesimama wakinywa, wamesimama wakiongea, wamesimama wakipanga mpango fulani. Kwa hivyo hakukuwa na kiti. Lakini baadaye Yesu Kristo alipokuja hapa ulimwenguni, Yesu Kristo akaja akateswa na akafa, na siku ya tatu akafufuka, kazi yote akaimaliza. Kwa hivyo wakati wa Musa kazi ilikuwa haijaisha, lakini sasa Kristo alipokuja imaliza kazi akakaa kwenye kiti. Sema amen. Akakaa kwenye kiti kumaanisha kwamba kazi imeisha, lakini wakati wa Musa kazi ilikuwa bado haijaisha. Kwa hivyo Musa akawa amejenga madhabahu, lakini kwenye madhabahu katika ile tabernacle kulikuwako na meza peke yake, hakukuwa na kiti. Biblia inasema hakukuwa na kiti cha kukaa. Kwa hivyo leo hii nataka nikwambia kwamba tukiangalia katika maisha ya sasa, watu wanahangaika huku na huku, hawajakaa, hawaja settle, hawajakaa mahali pamoja wakatulia. Wanahangaishwa na magonjwa, wanahangaishwa na mambo fulani. Wengine wanatafuta vile watapata chakula, wengine wanatafuta vile watapata amani, wengine wanatafuta kuliko na msaada, wengine wanahangaika huku na huku. Lakini nataka nikwambie mpendwa, wakati utatulia ndani ya Kristo, wakati utamwamini Kristo uokoke, wakati utaendelea kumwamini Kristo wewe uliokoka na kutulia ndani ya Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo akawa wakati ule akihubiri Injili. Wacha nikuregeshe nyuma kidogo. Yesu alipokuwa anahubiri Injili, makutano walimfuata, na walipomfuata akawahubiria Injili. Lakini ilifika mahali wanafunzi wakamwambia Yesu, waachilie hao watu waende wakajitafutia chakula. Na Yesu akawauliza wanafunzi, mna nini cha kuwapa? Wanafunzi wakasema hawana. Na baadaye mtumishi wa Mungu mmoja akatoka nje akakutana na mtoto aliyekuwa na samaki na mikate. Nao wakaja kwa Yesu akamwambia Yesu, tumekuta mtoto mwenye samaki, ana samaki na mikate. Na Yesu akamwambia, nileteni hiyo mikate na samaki. Nataka unifuate vizuri nikwambie kitu mahali hapa ya kwamba Yesu aliwaambia kwamba waketisheni chini, wakae chini kwanza, na baada ya kuwaketisha akainua mikate na samaki akaibariki, na baada ya hapo akawaambia wagawanyeni, wagawanyeni, wapatieni wale sasa, wapatieni sasa wakule. Kwa hivyo Mungu hawezi bariki mtu anayehangaika. Mungu hawezi bariki mtu anayejisumbukia. Mungu hawezi bariki mtu ambaye anazunguka. Mungu anaangalia mtu atakayetulia, yani kutulia ndani ya Kristo, yani kurest ndani ya Kristo, yule atakayetulia ndani ya Kristo. Na ndio maana Psalms inatuambia aketie mahali pa juu sirini. Leo aliyeketi mahali pa juu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na kama Yesu siku ya leo amekaa, Mimi na wewe tumeketi pamoja naye, maana Kristo alikuja kuniokoa mimi na wewe, na kwa maana ametuokoa mimi na wewe. Leo Yesu hangaiki na chochote, Yesu hasumbuki na jambo lolote, Yesu hajihangaishi tena, ametulia kwenye kiti cha enzi, na mahali yupo Yesu ndipo tulipo, na jinsi Kristo alivyo ndivyo tulivyo. Kwa hivyo nataka nikwambie mpendwa mtazamaji, ya kwamba aketie mahali pasiri. Siku ya leo nimekuambia Musa alitengeneza tabernacle na hakukuwa na kiti, kwa maana kazi ilikuwa haijaisha, lakini Kristo alikuja akamaliza kazi ya mahangaiko ili tukae na tutulie ndani yake. Unaweza kuwa unalima shamba, unaweza kuwa umeandikwa kazi, unaweza kuwa hata sasa uko kazini, ama hata sasa uko kwenye biashara. Haimaanishi kwamba wakati uko biasharani basi ndio ni maybe unafikiria vile ninasema ukafikiria kwamba kwa hivyo nisifanye kazi. No. Endelea kufanya kazi, endelea kufanya biashara zako, lakini moyo wako uwe umetulia ndani ya Kristo. Wakati moyo umetulia ndani ya Kristo, wakati nafsi yako imerelax ndani ya Kristo, Mungu lazima abariki maisha yako. Lazima baraka ambazo anazisupply kila siku zikunyeshe, zikuangukie katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo aketie mahali pasirini, akaa katika uvuli wa Mwenyezi Mungu. Ametuzunguka pande zote, ukiangalia kushoto na kulia, Mungu amekuzingira, ametuzingira. Tukiangalia juu na chini, Mungu ametuzingira katika jina la Yesu Kristo. Hakuna magonjwa, shida na matatizo yatakayokufikia, yatakayonifikia, because we are surrounded. Tumezungukwa na neema ya Bwana, tumezungukwa na damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo usihofu wala usiogope ukasema ni nani atakayeniokoa, ni nani atakayenisaidia, nitaenda kwa nani, kwa mchumba ama kwa shangazi? No, bali Yesu Kristo amekaa kwenye kiti cha enzi. Sema amen. Haleluya mpendwa, nataka nikwambie Yesu amekaa kwenye kiti cha enzi, aketie mahali pasirini, yani atakayekaa na Yesu Kristo, maana Yesu amekaa, Yesu amerelax. Relax my brother, relax my sister, relax Kenya, relax Uganda, relax nation. Mataifa tutulie, tutulie ndani ya Kristo, tumwamini Yesu Kristo, tuendelee kumwamini Yesu Kristo, na uvuli wake ametufunika. Endelea kuamini ya kwamba Bwana amekufunika. Ukisoma hapo 2 inasema ya kwamba natazama Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Bwana ndiye kimbilio letu. Bwana ndiye kimbilio letu, si kwa waganga, si kwa mambo ya kishetani, bali Bwana ndiye kimbilio letu. Bwana ndiye, si yule bwana wa nyumbani ambaye mama unamtazama, bali Kristo Yesu Mungu wetu ndiye kimbilio. Wakati tunahangaishwa, wakati tunasumbuka, wakati tunapigwa vita, wakati mambo magumu yanainuka, Yesu Kristo ndiye kimbilio lako. Yesu ndiye kimbilio la kanisa. Yesu ndiye kimbilio la taifa. Yesu Kristo ndiye kimbilio lako na langu. Tukamwangalie Kristo ambaye yeye ndiye kimbilio, na anasema ya kwamba Mungu wangu ndiye nitakayemtumaini. Ni nani unayemtumaini wakati huu? Wakati presha inainuka ndani yako, wakati kansa inakupata ndani, inapatikana ndani yako, usiangalie mambo mengine, mwangalie Yesu Kristo. Huenda unafanyiwa treatment, huenda unatumia dawa, huenda hata sio hospitalini, huenda kuna daktari anakuja akikuangalia, lakini daktari kamili ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Weka Yesu kwanza, hata kama unatumia madawa, hata kama uko na mtu anayekuangalia, hata kama kuna daktari, hata kama kuna security, hata kama kunao wakuu wa dunia, hata kama kuna viongozi ambao tunawategemea, tumuweke Yesu mbele kwanza. Tumuweke Yesu Kristo mbele kwanza, maana aketie mahali pasirini. Relax my brother, hebu pumzika. Haimaanishi ya kwamba usiende kazi. No, just go to the job. Nenda kazini, nenda kwa biashara yako, endelea kuyaona maono, endelea kuota ndoto, endelea kutabiri.
Endelea kufanya biashara za kuuza kuku na kulima, endelea na kilimo, mvua ndio hiyo inanyesha. Endelea kusafiri kwa safari yako, lakini ndani ya moyo wako ukawa umepumzika, ukapumzike. Sisemi ya kwamba eti haupumziki, lakini kupumzika kwako baadaye unalia, baadaye unasumbuka, ni kwa sababu Yesu Kristo hayumo ndani yako, na kama yuko ndani yako ni kwa sababu humwamini. Endelea kumwamini Yesu, endelea kukiri jina lake, endelea kukiri damu yake, endelea kukiri vyema, endelea kutamka vyema na maisha yako katika jina la Yesu Kristo, na maisha yako yatafunguka, maisha yako yataanza mkondo mpya, yatachukua barabara mpya. Hata kama walikulaani, Yesu alikukomboa kwa hiyo laana. Hata kama wanakudharau, Yesu ataweka heshima juu yako. Hata kama watu wanasema hakuna pumziko, pumziko liko ndani ya Kristo. Hata kama kuna watu wamekuvunja moyo, simama tena, inuka. Kwa kitabu cha Isaya 60, Isaya 60 inasema ondoka na uangaze. Yani sasa imefika wakati Kenya iinuke, mataifa yainuke katika jina la Yesu Kristo. Huenda jobu hauna, inuka na uanze kutamka vyema juu ya maisha yako. Hakuna aliyeumbwa masikini, hakuna aliyeumbwa kiwete, hakuna aliyeumbwa kiziwi, hakuna aliyeumbwa maskini, hakuna aliyeumbwa wa shida. Najua ni mpango wa shetani, lakini shetani mahali pake ni chini ya nyayo zetu, nyayo zako, nyayo zangu. Tumemseta huyo shetani. Mpendo mtazamaji, kitabu cha Psalms chapter 91 chapter 1 kinasema vyema, aketie mahali pasirini kwa aliye juu. Kristo yuko juu ya majina yote. Jina Kristo liko juu ya majina yote, na Kristo ni mfalme wa falme juu ya ufalme wote, katika jina la Yesu Kristo. Nikuongezee kidogo, mahali pamoja panasema hivi ya kwamba katika kitabu kile hicho hicho tu cha Psalms 91 mstari ule wa 10, ama niwacha nianzie kwa ile 9. Kwa kuwa Bwana inasema, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio, umefanya aliye juu kuwa makao yako, mabaya hayatakupata wewe. Come on, mabaya hayatakupata, kansa haitakupata. Na hata kama walikupima wakasema unayo, speak healing, tamuka uzima asubuhi na mapema, usiku na mchana. Funga kwa siku moja ama mbili ama tatu, na useme mimi sina kansa, na useme nimepona, na baadaye nenda kwa checking, hautapatikana na ile ugonjwa, maana amesema mabaya hayatakupata. Na anaendelea kwamba tauni, ukisoma chini sema wala tauni haitakukaribia hemani mwako. Yani tauni ni ishara, yani tauni ni mchanganyiko wa mashida, magonjwa, matatizo hayatakupata hemani. Hemani haimaanishi kwamba kwenye hema ulilojenga, bali maishani mwako. Ninasema maisha yako, yani mwili wangu na mwili wako ni mfano wa hema, ni mfano wa nyumba, ni mfano wa hekalu, yani ni hekalu la Bwana. Hakutapatikana tauni, yani matatizo, masumbuko na mashida katika jina la Yesu Kristo. Nikiendelea chini hapo inasema 11, kwa kuwa atakuagizia malaika zake watakulinda katika njia zako zote. Yani haimaanishi malaika, atakuagizia malaika zake, yani maana yake ni wengi, sio wachache, malaika wengi. Ukienda kushoto kuna malaika, ukienda kulia kuna malaika, ukiangalia juu, ukienda chini kuna malaika. Ni wapi shetani atakupata? Ni wapi wachawi watakupata? Ni wapi waganga watakupata? Ni wapi waabudu wa sanamu, waabudu wa mapepo watakao kushambulia? Yesu ametuma malaika zake. Ninaongea na taifa, ninaongea na wewe mpendwa mtazamaji, ya kwamba hakuna mahali utapatikana ya shida utakapomwamini Kristo, utakapoendelea kuliamini neno la Bwana.
Na kulifanya kuwa ngao na kigao maishani mwako. Bwana anasema ya kwamba mkononi mwao atakuchukua, usije ukajikwaa kwa mguu wako katika jiwe. Maandiko nikiruka chini 14 inasema hivi: kwa kuwa amekaza kukupenda, atakuokoa na kukuweka pamoja, sorry, na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Oh, haleluya! Kwa kuwa amelijua. Nani huyo? Ni mimi na wewe mtazamaji. Tutakapolijua na kuliamini jina hili la Kristo Yesu, basi anasema ya kwamba utakuwa juu. Leo Kristo yuko juu. Mpendwa, tumewekwa kwa mkono wa kuume wa Baba. Wakati Kristo anamwomba Baba, nasi tunaye Baba ambaye ni Kristo. Tutakapomwomba yeye, naye ataongea kwa Baba. Leo nataka nikupe ufunuo ama mfano fulani. Hauwezi kumfikia rais. Kuna wale ambao wako nyuma ya rais. Utakapowafuata wao, lazima utafika kwa rais. Huwezi pita mbele kabla haujamfikia aliye nyuma ya yule mfalme unayemtafuta. Na kupa ufunuo huu ama mfano huu ya kwamba Mungu ni lazima upitie kwa Kristo ndipo muone Mungu. Kwa hivyo kama hujaokoka, ningependa uokoke, na kama umeokoka, ningependa uendelee kumwamini huyu Kristo, maana amekaa mahali pa juu. Korona haitakufikia, kansa haitakufikia, presha haitakufikia, madeni hayatakuwa na nafasi ndani yako, matatizo uliyokuwa nayo yamekwisha, na kama yapo ya tayari hivi yanaondoka na hayatawahi rudi tena. No rivers in the name of Jesus. Na kuanzia sasa